Ni askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro wakifanya zoezi la utayari kuokoa wahanga majini. Lengo ni kuendelea kuimarisha jeshi hilo kuwa imara na utayari wa matukio.
Kama ambavyo mnafahamu kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina kazi ya kuokoa maisha na mali, na huwa tunafanya maokozi katika maeneo mbalimbali, barabarani, kwenye maji na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo leo tuko kwenye eneo hili la bwawa hili kwa ajili ya kufanya mazoezi ya uokozi na kujiweka tayari kwa ajili ya tahadhari ambayo iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa kwamba kutakuwa na mvua kubwa ambazo zinatarajiwa kuanza mwezi ujao. Wanasema ni mvua za El Nino ambazo zinaweza zikasababisha madhara. Sasa sisi kama chombo cha uokozi katika mkoa huu wa Morogoro tupo hapa kwa ajili ya kujiandaa na kujiweka tayari kukabiliana na athari mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na mvua hizo. Tunahitaji kufanya mazoezi katika maeneo halisi kama hivi mnavyoona, majani machafu, lakini pia ni vina viko sehemu tofauti. Kwa mfano sehemu ile ina kina kirefu, pale pana kina kifupi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaweka askari wetu timamu kukabiliana na majanga katika mazingira yoyote yale ambayo tutatakiwa kutoa msaada, na kuhakikisha kwamba tunakuwa na uzoefu wa kutosha kukabiliana na hili janga ambalo linaweza likatokea kutokana na hizi mvua ambazo zimeshatangazwa na mamlaka ya hali ya hewa. Kwa sisi kama mamlaka husika ya kuokoa lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa tayari na kuwa na uzoefu wa kutosha kuweza kusaidia na kuokoa maisha ya watu wa Morogoro. Ni kweli kuna maeneo ambayo tumeshaainisha yenye ambayo mara kwa mara wakati wa mvua huwa yanapata madhara. Kwa mfano eneo la Kionda kwa Bwana Jela, kule Lukobe, Kichangani na maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Morogoro yamekuwa yakipata mafuriko kama Dumila na sehemu mbalimbali. Kwa kikubwa nitoe wito kwa wananchi kuzingatia hizo tahadhari ambazo zimeshatolewa na mamlaka ya serikali, kuhakikisha kwamba wale ambao wanaishi maeneo ambao huwa yanapata madhara kama hayo ya mafuriko wahakikishe wanaondoka mapema, wasisubirie kuja kuokolewa. Ni vizuri wakaondoka mapema, wakahakikisha kwamba wanachukua tahadhari zote na kuhakikisha kwamba wanakaa sehemu ambayo ni salama. Lakini pia tunaendelea kukagua na kuwaelimisha na kuwapa elimu kuhakikisha kwamba wanaelewa hili somo la kujiokoa. Ni vizuri ukajiokoa mwenyewe kuliko kusubiria kuokolewa, kwa sababu maisha huwa hayaji mara mbili. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaelewa na wakatii hiyo tahadhari ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa ili kujiweka salama.